Akizungumza na Balozi wa Marekani Nchini Tanzania Michael Battle huko Ikulu Mjini Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo inalenga kufungua milango ya ajira zaidi kwa wananchi wa Zanzibar na kuiomba Marekani kuangalia fursa za biashara na uwekezaji katika kuimarisha uhusiano wao.
Marine transport and oil and gas and ports as the other areas in the
Tumeweka kipaumbele katika kuimarisha usafiri wa bahari, mafuta na gesi na bandari.
All this we are looking for investments because they are capital intensive areas, and definitely with investment
Yote haya tunatafuta uwekezaji kwa sababu kuna maeneo makubwa ya mtaji. Hivyo bila shaka tukiingia kwenye uwekezaji tuna uhakika tunaweza kukuza uchumi wetu. Haya ndiyo maeneo ambayo tunahitaji wawekezaji kuja Zanzibar kuwekeza.
comes from the farms. Yeah, so these are the areas that we are looking to get investment and investors into Zanzibar to work with us towards uplifting the
Akizungumzia Sera ya Uchumi wa Buluu, Dr. Mwinyi alimweleza Balozi Battle kwamba Zanzibar imejaaliwa kuwa na bahari yenye fursa nyingi za uwekezaji na biashara, hivyo kupitia sekta ya utalii, uvuvi na kilimo cha mwani ambazo Marekani inaweza kuwekeza ili kukuza uchumi wa watu wa pande mbili hizo.
being able to utilize properly the fisheries around our islands and Tanzania in general, because I know in the mainland they have got processing plants in Lake Victoria, but we haven't done the same on the oceans.
Eneo jingine katika uchumi wetu ni uvuvi. Hatujaweza kuitumia vizuri fursa ya uchumi kama ilivyo Tanzania bara katika ziwa Victoria.
Yeah, so
Viwanda vya kusindika samaki ni jambo ambalo litatengeneza ajira nyingi hapa Zanzibar, kwa sababu Wazanzibari wengi ni wavuvi na wanafanya kazi zao kwa utaratibu wa kizamani ambao inabidi ubadilishwe uwe wa kibiashara kwa kuwapatia soko vifaa, na ndiyo maana kupitia uwekezaji tunahisi tutafikia lengo.
fish processing would be something that would create a lot of jobs here in Zanzibar, because the majority of Zanzibaris are fishermen. They do it in such a traditional way that we have to change that to the commercial way now, to give them the right markets, to make sure that they get the right tools, to get more catch. And all that is what we are looking forward to. And through investment, we will be.
Naye Balozi Battle alimweleza Dr. Mwinyi dhamira ya Marekani kuwekeza kwenye biashara kwa lengo la kufungua ajira kwa Wazanzibari na Wamarekani sambamba na kuongeza mitaji.
Leadership in the short time that I have been here officially, and I'm very pleased with the direction that Zanzibar is making, particularly in regard to its openness to trade and investment, and its intentionality with regard to reaching out for external investments to Zanzibar.
Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu uongozi wako na nimefarajika kuona Zanzibar chini ya uongozi wako inapiga hatua nzuri, hasa katika suala la uwazi kwenye biashara na uwekezaji. Wakati nilipokutana na Rais Samia, nilimweleza kuwa moja ya jambo ambalo ningelipenda kuliona linaimarika ni uwekezaji wa biashara kati ya Tanzania na Marekani.
When I met with President Samia, I mentioned to her that one of the things that I want to characterize the time that I'm here in Tanzania is that it would be marked by an increase in American trade and investment here.
Marekani na Tanzania zina uhusiano wa kidiplomasia kwa muda mrefu tokea mwaka 1961. Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.